Facebook, TikTok.
Mfahamu Christian Malanga Musumari anayejulikana kama Christian Malanga alizaliwa tarehe 2 Januari 1983 na kuuawa tarehe 19 Mei 2024 katika jaribio lake la kuipindua serikali ya Kongo huko Kinshasa nchini DRC. Imeandaliwa na Leonard Peter kwa msaada wa mtandao. Jina langu ni Mariam binti Ali na hii ni Coco Studio. Usiache kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa mubashara. Christian Malanga alikuwa mwanasiasa, mfanyabiashara na afisa wa kijeshi. Alikuwa rais wa chama cha United Congolese Party UCP, chama cha siasa cha kitaifa alichoanzisha baada ya uzoefu wake katika uchaguzi wa wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2011. Kanda za video zimeibuka zikimuonyesha kiongozi wa jaribio la mapinduzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akitangaza moja kwa moja kwenye Facebook kutoka ndani ya ikulu ya rais muda mfupi kabla ya kuuawa na mamlaka kufuatia kushindwa kutekelezwa kwa jaribio hilo siku ya Jumapili tarehe 19 Mei 2024, yaani juzi tu hapo. Katika video hiyo iliyothibitishwa na Reuters, Christian Malanga aliyetajwa na jeshi kuwa kiongozi alitangaza kwa lugha ya Kilingala na hapa namnukuu: "Sisi wanamgambo tumechoka, hatuwezi kuendelea na Tshisekedi," akimaanisha rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi. Kwa mujibu wa serikali ya DRC, Malanga aliyekuwa mwanasiasa wa Kongo mwenye makazi yake nchini Marekani aliuawa wakati majeshi yake yaliposhambulia ikulu na makazi ya spika ya bunge anayetarajiwa Vital Kamerhe mapema Jumapili. Jeshi la DRC lilitibua jaribio la mapinduzi huku watu wenye silaha wakilenga nyumba za maafisa wa serikali. Takriban watu 50 wakiwemo raia watatu wa Marekani walikamatwa. Msemaji wa jeshi Sylvain Ekenge aliambia Reuters na kuongeza kuwa mmoja wa raia wa Marekani alikuwa mtoto wa Malanga. Christian Malanga Musumari, mwamba huyo hapo pichani, alizaliwa tarehe 2 Januari 1983 kwa mama Christine Kapai Loinda na baba Joseph Itejo Malanga katika mji mkuu wa Kinshasa. Baba yake Malanga, Joseph Malanga, alizaliwa na kukulia katika kijiji cha Mangai katika mkoa wa Bandundu. Mama yake Christine alikuwa mwenyeji wa Ngaba, Kinshasa, ambapo wazazi wa Malanga walikutana akiwa wanafunzi. Waliishi nje ya jiji ambapo mama yake alifanya kazi katika soko la mahali hapo na baba yake alifanya kazi kama mekanika huko Kinshasa. Mwaka 1993 familia ya Malanga ilihamia Switzerland kama wakimbizi wa kisiasa. Malanga alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Methodist ya St. Paul huko Switzerland. Mnamo mwaka 1998 Malanga alihamia Salt Lake City, Utah nchini Marekani kama mkimbizi wa kisiasa mwenye hadhi ya ukimbizi. Huko alimiliki biashara nyingi ndogo ndogo hadi mwaka 2006 alipoanzisha Jumuiya ya Msaada ya Afrika ya DRC isiyo ya faida. Alifanya kazi katika kituo cha watoto yatima kilicho kwenye tovuti ya mipango ya shirika ya kimataifa ya kufikia watu. Wakati huo huo, Malanga alitumia uzoefu wake kuunda shirika lake lisilo la serikali, Friends of America. Mnamo Juni 2006, Malanga alirejea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kushiriki katika utumishi wa kijeshi na mwaka 2007 alipata cheo cha nahodha katika jeshi la Kongo. Majukumu yake makuu wakati ya huduma yalijumuisha afisa wa maadili wa brigedia na kamanda wa kampuni ya mafunzo yenye jukumu la takriban wanaume 235 chini ya amri yake. Baada ya ziara yake ya kijeshi kumalizika mwaka 2010, Malanga alianzisha kampuni yake Malanga Congo ambayo aliajiri wafanyakazi 250 katika sekta kadhaa, kufanya kazi za umma na miradi ya kandarasi. Miradi hii ilijumuisha kuunda na kutunza mitambo ya kusafisha maji na kuweka chupa na shughuli kadhaa za uchimbaji madini wa ndani. Biashara hizi zilikuwa na faida ya kutosha kutoka jukwaa ambalo alizindua kazi yake ya kisiasa mwaka huo huo. Mwaka 2011 Malanga alihudhuria mkutano mkuu wa viongozi wote wa upinzani wa kisiasa ili kumchagua mgombea atakayepingana na Rais Joseph Kabila. Mkutano mkuu ulipoonekana kutokuwa na maamuzi, Malanga aliamua kugombea katika uchaguzi wa ubunge kama mgombea huru wa upinzani. Alizuiliwa siku 2 kabla ya uchaguzi wa bunge na vikosi vya usalama vya serikali na kushikiliwa kwa zaidi ya wiki 2. Alipoachiliwa alipewa nafasi ya rais wa kitaifa wa vijana. Malanga alikataa nafasi hiyo na akahamia kuunda chama chake cha kisiasa. Malanga alirejea Marekani mwaka 2012 ili kupanua chama chake cha kisiasa United Congolese Party UCP. Alikuwa akifanya kampeni katikati ya Wakongo wanaoishi nje ya nchi nchini Marekani, Ulaya na Afrika Kusini na kujenga uongozi wa wanachama wa UCP katika maandalizi ya duru ijayo ya uchaguzi wa kitaifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Koh Studio imekuandalia sehemu ya pili ya makala hii inayoonyesha kuanza kwa mipango ya kuipindua nchi akiwa na watu wake nyeti. Usiache kubonyeza neno subscribe ili kuendelea na mwendelezo huu. Mpaka sasa serikali ya Kongo imewasimamisha watumishi wote wa ikulu ya DRC ili kuendelea na uchunguzi wa kina na kuwabaini watu alioshirikiana nao. Jina langu ni Mariam Binti Ali, imeandaliwa na Leonard Peter kwa msaada wa mtandao. Kwa heri kwa sasa.